Asante. Kwa majina naitwa Esther Samson Segere, ni mkulima wa kijiji cha Rozana, kitongoji cha Senta. Tunashukuru kwa kuwa tumepata miche hii kutoka Plan International. Tunashukuru sana kwa ajili ya kutuletea kahawa ili tuweze kupanda, iweze kutuinua kiuchumi. Leo walikuwa wanapanda katika shamba langu. Tumepanda miche 370 na tunaendelea kusaidiana kikundi chetu cha Rozana kwa ajili ya kuwezesha wengine na kuwashawishi wengine kwa ajili ya kuingia kwenye mradi huu ili iweze kutuondoa katika umaskini. Na tunashauri kina mama wengine ambao wakipata fursa kama hii waweze kuitumia kwa ajili ya kutusaidia katika kiuchumi. Tuna asante sana kwa msaada ambao umetuletea kwa ajili ya kuondoa umaskini kwa wanawake. Asanteni sana.
Mimi naitwa Julius Rioba. Nina furaha kubwa kama mkulima wa kahawa kupokea miche hii ya kahawa kutoka kwa shirika la Plan International. Tumepokea miche kama 370 kwa kila mkulima wa kahawa. Na leo siku ya kwanza tumekuja hapa kumpimia mwenzetu ambaye ni Esther Mangiti Wairanya. Tumepata mafunzo makubwa jinsi ya kupanda kahawa miche hii, na tayari tumeshapima na kupanda kahawa kwa mfano. Mimi tutanufaika na hii kahawa pale ambapo itakapokuwa imekua na tumevuna. Tunaomba tu tuendelee kushirikiana wote hawa ambao ni wana kijiji cha Rozana ambao tumepewa miche, wote tu kitu kimoja, tushirikiane na kupanda kwa kila shamba ambalo lipo hapa kwenye kijiji cha Rozana. Mimi nawashukuru shirika la Plan International. Asante.
Naitwa Robi Wairanya Mwita, ni mkulima kutoka kijiji cha Rozana, kitongoji cha Kianyamuri. Mimi nimepokea kwa furaha kubwa miche hii tuliyoletewa na shirika la Plan International kwa shangwe kubwa na furaha kubwa, kwa sababu hapa kwetu kahawa ilikuwepo, lakini kwa muda iliisha kwa sababu ya ununuaji. Wanunuaji walishusha sana bei, watu wakaamua kung'oa kahawa, lakini kwa mara ya pili tumeipokea kwa furaha kubwa na shangwe. Pia mimi binafsi nimepokea miche 370 kwa awamu ya kwanza, na kwa siku ya leo tupo kwa mwanakikundi mwenzetu ambaye ni Esther Samson, tumeanza zoezi la kupanda tayari. Ijapo mimi nimeipokea kwa sababu ya kuniinua kiuchumi. Kwa mfano vile nilikuwa nikikwama kusomesha watoto wangu, niliposikia hiki kikundi kimeundwa, nilikuwa kwanza kuingia kwa sababu naweza nikakuta nainua kiuchumi, najiinua kiuchumi ili niweze kutimiza malengo yangu, watoto wangu wakafanikisha kusoma. Na shauri akina mama wenzangu wajiunge na hiki kikundi na vijana pia, kuliko kupoteza muda. Unakuta saa zingine tupo senta tumekaa bila kazi, lakini hapa iwapo kama tulivyowajibika hivyo, na nashauri wana kikundi wenzangu tuendelee kushirikiana hata kupanda. Kama una nafasi unaweza ukamtembelea mwenzako, tulivyopima hivyo tukaanza kusaidiana pia na kupanda. Kwa hiyo nashukuru sana shirika la Plan International, na pia naomba na nyie mtupe ushirikiano pia kututembelea kwenye mashamba yetu haya, kwa sababu ni mara ya kwanza tulivyoanza vipimo hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Na kwa majina anaitwa Botono Yohana, ni afisa kilimo wa kata ya Nyarero. Nashukuru sana shirika Plan International kwa ajili ya kuja kuanzisha miradi ya wakulima wa kahawa kwenye kata yangu. Kwenye hii kata nina vijiji vinne: kijiji cha Kemakorere, Soroneta, Rozana pamoja na Nyarero. Shirika limefadhili wakulima 100 kwenye hii kata ambao ni sawa na vikundi 10, vikundi vya watu 10 10. Mpaka sasa tumepokea miche zaidi ya 45,000 kwa wakulima 100. Kwenye vijiji hivyo vingine vitatu ukiacha hiki cha nne, shughuli ya upimaji mashamba pamoja na upandaji imemalizika.
Kilikuwa kimebaki kijiji hiki kimoja cha Rozana, ambapo napo kuna kikundi hiki cha wakulima wako 10. Tumepokea jumla ya miche ilikuwa 4200, tukawa tumegawa kwa wakulima 10. Na zoezi tulionalo kwa sasa kwenye hiki kijiji kwa hawa wakulima 10 ni zoezi la kupima mashamba pamoja na upandaji wa kahawa. Kama tunavyoangalia kwenye hili shamba, leo tulikuwa kwenye shamba la mkulima mmojawapo hapa kijiji cha Rozana ambaye amepata miche 370. Kwa hiyo shughuli iliyokuwa inafanyika leo ni shughuli ya upimaji pamoja na kufundishana namna ya kupanda kahawa. Nashukuru wanakikundi wote wamehudhuria kwa wingi, wanakikundi wameonyesha hamasa kubwa, na wanakikundi wamepokea huu mradi kwa furaha kubwa. Leo tumeweza kupima shamba la mkulima mmojawapo mashimo 370. Kwa hiyo kesho tutaendelea na kwa wakulima wengine pia mpaka idadi ya wakulima wote 10 iweze kumalizika. Baada ya hapo shughuli ya upandaji wa zao itaendelea. Naomba niombe tu kwa shirika kwamba tusikomee hapa. Wakulima kwa sasa wamepokea mradi huu kwa manufaa makubwa, kwa furaha kubwa, kwa sababu wanajua wanakwenda kuinuka sasa kiuchumi. Naomba tu kabisa kwa shirika kwamba tutakapomalizana na hivi vikundi, basi tuweze kuangalia na wakulima wengine pia kwa lengo la kuwainua kiuchumi.